Vijijini oye! Babati vijijini safi! Safi. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa kwa ujumla na kwa umuhimu wa kipekee, ndugu wananchi ambao mmeweza kufika hapa kwa niaba ya wananchi wengi, na wasalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamwona kazi kubwa na nyingi ambazo anazifanya katika nchi yetu, upande wa elimu, upande wa afya, maji, barabara, vyuo vikuu, upande wa elimu ya juu, elimu za msingi, kila mahala mama tunaona namna gani ambavyo anapambana. Sisi kama wananchi kwa kweli tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa sababu hapa tu kwenye kituo hiki imekuja zaidi ya bilioni 2.6. Kwa tunashukuru sana. Na hapa kwenye hichi kituo tunapotoka ndani ya jimbo hili hili tunakwenda Galapo na maeneo mengine, ni zaidi ya bilioni kadhaa ambazo tunaenda tena kuziangalia katika maeneo hayo. Hakika hii ni kazi kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu kupitia serikali yake ya awamu ya sita. Lakini hatutakuwa ungwana kama tutamshukuru Mheshimiwa Rais bila kuwashukuru nyinyi wasaidizi wake, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi na mbunge, Mheshimiwa mbunge wa jimbo pamoja na wabunge wa mkoa wa Manyara. Tumekuja mara nyingi sana wizarani kuja kuongea na nyinyi na mmekuwa mkifungua milango wazi. Na kwa sababu mnafungua milango wazi, leo mna kitu cha kuja kukiangalia na kutukagua kwamba tumefikia katika hatua gani. Tuendelee kushukuru, lakini niendelee pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Daniel Baran Sillo. Ameaminiwa hapa na wananchi, na wananchi tuna kila sababu ya kujivunia Mheshimiwa Sillo. Kule bungeni tupo wabunge wengi sana, lakini miongoni ukitoka spika kunakuwa kuna wenye viti, ukitoka wenye viti kunakuwa kuna wenye viti wa kamati. Lakini moja ya kamati kubwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kamati ya bajeti, ambaye fedha zote hizi tunazoziomba, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo ameaminiwa kushika nafasi hiyo kwa awamu ya kwanza, na juzi pia tumeteuliwa kwenye kamati hizo, ameweza tena kuaminiwa. Kwa mna mbunge ambaye binafsi mimi nimekuwa nikimfuata mara kadhaa nikimwambia Mheshimiwa Sillo, hapa tuna kipi cha kusema? Ananiambia, mwanangu, shika maji, mimi nitashika zahanati, tunakwenda kusukuma maendeleo ya wananchi. Hakika mmempata mbunge ambaye kwa kweli mimi binafsi mimi ni mbunge, lakini nampongeza yeye kama mbunge mwenzangu. Tuendelee kukushukuru sana sana sana, kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais. Sisi tunamsubiri 2025 na tunaanza 2024. Wananchi, uongo kweli? 24 serikali yote ya CCM, 25 serikali yote ya CCM, uongo kweli? Wakina mama tulikuwa tunajifungulia njiani, uongo kweli? Sasa kituo kiko hapo, sasa kazi kwenu kina baba. Kina baba oye! Kina mama oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Sillo oye! Mwenyekiti wa halmashauri oye! Mgeni wetu je? Sasa mgeni kashatuletea kituo cha afya. Na inabidi na yeye, tuna wasichana bado. Kwa hiyo mheshimiwa, kuna mabinti na sisi wanatamani kukaa kwa naibu waziri, lakini tunajua tuna wifi. Kwa hiyo sio vibaya. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninajua kituo hiki ni kizuri, fedha nyingi imekuja, lakini fedha hii iliyoko hapa itakuwa ina maana kubwa kwa wananchi kama endapo tutapata wahudumu wa kuweza kuhudumia wananchi hapa. Majengo ni jambo moja, lakini madawa ni jambo la pili. Jambo kubwa na la umuhimu, bado tunaendelea kuomba. Tunajua Mheshimiwa Rais ametoa vibali vya ajira, ameajiri kwa asilimia kubwa sana. Bado tunaendelea kuomba kwamba vitapotoka vibali vya ajira, basi mkoa wa Manyara muupe kipaumbele, haswa kwa aina ya jiografia ya eneo letu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nisiendelee kuongea sana kwa sababu najua bado tunakwenda kuzikagua fedha za mama nyingi ambazo amezimwaga ndani ya Babati vijijini.